Sasa tunaelekea katika kaunti ya Kwale ambapo wakazi wa Msambweni kaunti hiyo wanapinga hatua ya mamlaka ya barabara nchini maarufu KENHA ya kuweka vigingi vya upanuzi wa barabara ya Mombasa kuelekea eneo la Lungalunga hadi katika majumba yao ama sehemu za ardhi, sehemu pia vile vile za kibiashara. Nicky Gitonga, tufahamishe zaidi.
Haya, wananchi wanakoroga. Asante Nimrod. Wananchi naona leo wana balaa hapa. Tafadhalini msipite hapo mbele, msipite, msipite. Haya, unasikiza kwamba ni wakazi wa Msambweni wamejawa na hamaki kwa sababu mamlaka ya KENHA ama mamlaka barabara nchini wanasema kwamba ama tayari washaweka vigingi karibia mita 60 kutoka barabara kuu ya Mombasa Lungalunga, na pengine tu mpige picha yangu aweze kuonyesha ya kwamba hizi ni nyumba ambazo ziliweza kubomolewa mwaka 2018 na mamlaka ya KENHA kutaka kupanua barabara hii kutoka kaunti ya Mombasa hadi katika eneo la Lungalunga, lakini miaka miwili baadaye basi barabara hiyo haijaweza kupanuliwa. Lakini tukifahamu kwamba Benki ya Maendeleo ya Afrika tayari pamoja na serikali ya kitaifa na serikali ya Tanzania wanapania kupanua barabara kutoka eneo la Malindi ambapo katika kaunti ya Kilifi hadi nchini Tanzania eneo la Bagamoyo kwa gharama ya shilingi bilioni 75. Lakini sasa wakazi wanasema kuwekwa kwa vigingi hawajajua je, iwapo kutakuwa na kulipwa fidia ama wataondolewa wapelekwe wapi, kwa sababu wanasema KENHA haijawahusisha kikamilifu katika swala zima la kuona kwamba basi iwapo panuzi huo utatokea ni lipi litatokea. Wacha nizungumze na baadhi ya wakazi kwa kifupi, watueleze je, dukuduku lao ni lipi na hadi kufikia sasa wameambiwa nini kutoka kwa serikali. Wacha nijiunge na mzee Salim, utueleze shida ni nini pengine.
Kwa majina anaitwa Salim Mrenje. Shida ni kwamba hawa watu wa Kenya walikuja hapa mwaka 2018 wakatuvunjia majumba yetu, hatukuhamasishwa, tulipewa tu short notice. Leo wanatuambia kesho wanavunja majumba. Safari hii mwaka 2020 wamekuja tena, wamechimba mashimo ya vigingi kuweka beacons mbali na zile sehemu ambazo walikuwa wameziweka kwamba ni za barabara.
Hii 2020 imewekwa kiasi gani hiyo beki?
Mita 60 hivi, mita 60, zile 30 za mwanzo wameingia 45 zaidi ya pale sehemu zetu, ambazo hizo zote hizo ni sehemu za majumba yetu na sehemu za ardhi zetu.
Kwa hivyo mwatakaje? Kwa hivyo
Tunataka waje kupitia viongozi wetu, waje watuhamasishe na kwamba wamevunja hizo nyumba, nyingine zilikuwa za biashara. Wao wakiwa kama watu wa kaunti wanakuja kuchukua ushuru na biashara hizo wanazivunja, majumba wanayavunja, tutaenda wapi? Kule ambako ni mashamba yetu ambayo tulikuwa tukijenga tukilima, pia nao kumepawa kampani mbalimbali kama vile Bezi, Kiscol. Tumebakia hizi nyumba tulizonazo nazo wanatuzivunja, tutaenda wapi?
asante mama, pengine ni lipi la kusema kwa kifupi? Mwenzako amesema ataenda wapi, maana mashamba alichukuliwa na Bezi, wengine akachukuliwa na Kiscol. Haya, wewe unapa kwenda? Anza na majina.
Mimi naitwa Dija. Mpaka dakika hii tuko hapa sisi ni wakaaji wa Msambweni Mpomani, wazaliwa wa hapa Msambweni. Mimi nasema hatutaki, hatuna kwa kuenda sisi. Tulianza kufunjiwa barabara mara ya kwanza, tumekaa tumetulia nyumbani, tukifanya hivi tayari tunaona watu wanachimba manyumba zetu mashimo nyuma ya nyumba. Tukashindwa ni nini, tukiwauliza wataki kutujibu. Kwani kuna nini? Mta kidogo tayari tuwaona tutaletewa beacons. Majiduda yametengenezwa na masimiti masito, wabeba karibu watu 10 ndio walifikisha kwa hilo shimo. Je, tuwauliza wasaidizi wetu wa serikali yetu iko wapi? Mbona mwataka mwatuweka wapi? Tuende wapi sisi? Sisi hatuoni watu wetu tulioweka mbele ya mamlaka. Hatujui, hatuoni gavana hapa kututetea, hatuoni MCA wetu, hatuoni women rep. Sisi tuko peke yetu hapa jamani, twalia serikali tuende wapi? Nyumba zetu zenye tulikuwa tunasomeshea watoto wetu, nyumba zilifunjwa. Hata tumelala kuamka asubuhi tuona matinga ndio yaanza kufunja funja nyumba zetu. Tukalia mpaka dakika hii tuende wapi? Tunawapea siku 7. Waheshimiwa, sisi tunataka tuambie Dori, Governor Mvurya, MCA, tunataka tuwapea siku 7 peke yake. Bila hivyo tunabeba watoto wetu, vijukuu vyetu, tuenda kwa governor.
Kwa sababu sisi tumesaliwa hapa hapa na babu zetu walizikwa hapa hapa.
Asante, asante.
Kwa hivyo serikali atusaidie.
Mwenzako haya, asante. Tumalize pengine Boga kwa kifupi. Mwenzako amesema ataenda kwa gavana, una lipi la kusema?
I think kwa majina naitwa Hussein Hamza Boga, ni mkaazi wa hapa Msambweni. I think the government, they should know.
Tu Kiswahili baba.
Mwanzo, jambo la mwanzo, serikali ni itambue ya kwamba sisi kama wananchi katika katiba ya Kenya tuna nguvu zaidi kuliko wale ambao tuliwachagua. So katika hili swala la uvunjaji wa hizi nyumba, sisi kama jamii ya hapa Msambweni tunasema hilo swala ni dhulma kupitia kwa hii jamii inayovunjiwa hizi nyumba. Pili, lazima pia serikali itambue ya kwamba kuna protection of right to property. Our property, hizi property ambazo ziko hapa za hawa watu hapa Msambweni, kuna maduka, kuna hizi nyumba, kuna ardhi. Lazima serikali ichukue fursa ya kukaa na hawa community, wachukue fursa na kukaa na hii jamii, wajue kwamba hii jamii malalamishi yao ni yapi, kwa sababu sisi ndio tuna nguvu. Wasikize matakwa ya jamii, wanataka nini, na kama ni compensation iwe ni agreement ya community, community wanataka nini kuhusiana na malipo. So wao waje from nowhere, waje hapa waseme kuwa sitawalipa kiwango fulani. Ni sisi kama jamii tuseme tunataka kiwango fulani.
Kwa hivyo mara ya kulipwa nikielewa ama ni vipi?
Hawataki kulipa.
Haya, sawa, tumalize mzee, sekunde moja.
Kwa kusema kweli sisi tunasema hii handshake ni nini maana yake?
Shika mkono hata Shikia, nitakushikia.
Kwa sababu sisi tunaona kwamba handshake ni ile kwamba tunakuwa kitu kimoja sisi, lakini sisi kwa nini tumetengwa? Kwa hivyo sisi hatutaki na ardhi, tumechoka, tumetoka mbali. Kwa hivyo sisi haya maneno tumekataa kabisa.
Haya, asante. Wenyewe wamesema kwamba wakaazi wa Msambweni wanasema kwamba hawataki, ni kulingana na maoni yao, na kwamba hawajajulishwa kikamilifu na serikali. Je, ni zoezi gani ambalo linaendelea? Kwa sababu hadi kufikia sasa tayari mamlaka ya barabara nchini ishaweza kuweka zile zinaitwa beacons ama vigingi kuashiria kwamba zoezi la upanuzi wa barabara ambayo baadaye itaweza kupagazwa jina na kuitwa Bagamoyo, Malindi Bagamoyo Road, tayari inaonekana iko karibu kung'wananga, kwa sababu serikali ilikuwa na mpango wa kuanza kupanua barabara Mombasa Lungalunga mwaka 2016, lakini kulikuwa na ile michecheto baina ya wananchi, hasa wale ambao wanaishi katika sehemu za barabara, zoezi hilo likaweza kukwama. Lakini mwaka huu inaonekana basi serikali imeweza kuiari kwamba barabara itaendelea kujengwa, na hivyo basi kuna haja ya serikali kuweza kukaa pamoja na wananchi ili kuweza kutafuta mwafaka unaofaa, wananchi wasiumie na pia maendeleo yaweze kufanywa. Kwa sasa sina la ziada, narudi kwenu studio.